Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Tumejipanga vizuri kuwasikiliza Watanzania na tutakwenda katika kata zisizopungua 10, tutakwenda katika vijiji, lakini sio hiyo tu, tutaendelea hata baada ya hii kampeni. Hii ni amsha amsha tu, Singida oye! Baada ya kuzindua Tupo Imara, kazi iendelee. Hapo vipi? Hii ndio serikali mlioiweka madarakani, serikali inayemjali Mtanzania alipotoka, alipo na anakokwenda. Na nitumie nafasi hii nisisahau kuwashukuru viongozi wa dini. Viongozi wa dini pia mko imara sana. Viongozi wa dini wanasema shika amri za Mungu, usiue, usiibe. Wataalamu wa sheria tumechukua yale ya kwenye Quran na Bible, tumekuwekea vizuri kwenye sheria, na sisi tunasema usiibe, usiue, usinyang'anye, nchi yetu iwe na amani. Lakini sisi tunakupiga na vifungu, alafu baadaye tunakuwekea na penalty, alafu baadaye tunasema ukikosea, kama hufurahii amani, una allergy na amani, basi tunakuweka under custody, tunakutunza pale. Wako wataalamu wa magereza, hawa wanaita wataalamu wa kufanya correction, masahihisho. Tuna mkuu wetu wa magereza tunaye, alikuwa anajitambulisha hapa. Wale wa magereza wapo, tupungiane mikono. Hawa ni wataalamu wabobezi, wale ambao wana allergy na amani, wanafanya fanya fujo, hawa wamesomea.
Kwani ni matumaini yetu kwamba kampeni hii itakuwa chachu ya maendeleo ya mkoa wetu, maana itatatulia changamoto za kisheria na kutuondolea migogoro inayokwamisha maendeleo ya mkoa wetu. Ni imani yetu kwa kuwa kampeni hii itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kufanya shughuli zao za kila siku pasipo hofu na bugudha, ili miradi haki zao za msingi zinazingatiwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu. Uwepo wa kampeni hii utaimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi wote wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha. Hivyo ni suala la kutokuwa na fedha litakuwa kigezo cha mwananchi wa mkoa wa Singida kukosa haki yake ya msingi. Ofisi yangu ilipewa taarifa kuwa kampeni hii itagusa maeneo mbalimbali ya kisheria, lakini msisitizo mkubwa utakuwa katika maeneo yafuatayo. Moja, kuongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususani haki za wanawake na watoto. Mbili, kuimarisha huduma za ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu wa misingi ya utawala bora. Nne, usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali. Na tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa vijiji na wajumbe wa mabaraza ya ardhi, wazee wa kimila, wazee maarufu pamoja na viongozi wa dini. Mheshimiwa.
Tunashukuru sana kwa kampeni hii kuweza kufika katika mkoa wetu wa Singida. Sisi kama jeshi la polisi tunasema tumepokea usaidizi huu. Tunaamini ndani ya siku hizi 10 uhalifu utapungua kwa kiasi kikubwa sana katika mkoa wetu wa Singida. Labda ni waase wakazi wa mkoa wa Singida, ndani ya hizi siku 10 tuweze kuzitumia kikamilifu. Mtusaidie sisi kama jeshi la polisi kuweza kuwabaini watu wote wanaojihusisha na vitendo vya ukatili, hasa kwa wanawake na watoto. Tutakapofanya hivi na kufichua wahalifu wa makosa mbalimbali, tutasaidia mkoa wetu wa Singida kuwa na amani na utulivu, na hii italeteleza kuwepo na maendeleo, hatimaye kupata wawekezaji katika mkoa wetu na kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Asanteni sana. Asante.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.